What?
To wearing from down to up.
Wearing ya nyumba au wearing?
Yaani umevaa imaanisha juu mpaka chini.
Okay. You want to know how much how?
Yes.
Like 2K.
Okay.
Yes.
Okay. Kwanza hongera sana Chino Wanaman, kati ya msanii ambaye 2025 tumeona mapokezi yalikuwa makubwa sana kwa mziki wako na pia show zilikuwa ni nyingi sana.
Hmm?
Kwanza tuambie safari ya mwaka 2025 kwenye mziki wako ilikuwa ipo vipi?
Ilikuwa iko vizuri na nashukuru Mungu nilifungua mwaka vizuri. Nilifunga mwaka vizuri kwanza kwa Bongomani, nikafungua vizuri kwa Tiririka na nyimbo ikafanya vizuri kwa mwaka mzima.
Yes. Yes.
Unajua mwaka mzima mimi nimetoa nyimbo mbili tu.
Yes.
Tiririka na hii Pembe.
Nuna Pembe.
Kwa sababu Nuna sio nyimbo yangu. Nuna nilikuwa namsupport Mama Amina, nimsupport Dogo Sergeant, nimsupport Kenny na Basley, nimesupport wasanii wengi wa Singeli kama ambavyo niliahidi, au sio bwana? So nimesupport nyimbo kama tano, wasanii kama watano wa Singeli na wote sasa hivi wanafanya vizuri pia. Yeah.
Tumeona kuna kipindi fulani hichi cha 2025, kipindi hichi kulikuwa na wasanii waliingia kwenye marumbano na mashabiki. Still Chino Wanaman alikuwa bado anafanya show zake sehemu tofauti tofauti. Ili kwa ipo vipi kwako wewe? Show umefanya nyingi sana mwaka 2025 licha baadhi ya mashabiki wengine kutokusupport muziki wa Tanzania.
Mimi namshukuru Mungu, watu wanaendelea kunisupport na wananipenda, lakini pia wanapenda Wana Man Gang. Hizo zote ni baraka za Mungu tu, kwa sababu hatumfekii Mungu, au sio bwana? Wewe unaweza ukafeki mbele ya kamera, lakini sisi wengine hatumfekii Mungu.
Yeah.
Ushanielewa? Sijui tunachokipata ambacho kinabarikiwa na Mungu tunagawana nacho hivyo hivyo the way ambavyo Mungu ana bless, na tunashukuru Mungu hatuanguki, bado tunafanya vizuri, na mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi. Kuhusu kuongelea hilo swala kwa watu wengine, mimi sio msemaji wa wasanii. Nafikiri yupo msemaji wa wasanii ataelezea kila kitu. Yeah.
Ni challenge ipi pia ambayo ulipata kwa mwaka 2025 ambayo ilikuwa kwa kweli kwenye muziki wako ilikuwa ni challenge kubwa?
Challenge zipo kila siku na siwezi kusemea ila ni nyingi, ila still tumeziwin kwa sababu tunaishi kwa sababu ya kupambana na muziki, ndio maisha yetu, au sio bwana? Kwa kila linalotokea nilipo tu, na ziko hata kwenye kazi mbalimbali zina challenge. Kwa hiyo haikuwa hamna challenge ambayo kubwa ambayo naweza kusema nitaielezea hapa imenitingisha, hamna. Yeah.
Na pia nilipata bahati ya kufanya interview na Litonto ambaye pia alifanya naye nyimbo.
Yeah.
Akanielezea the way ulivyokutana naye South Africa mkashuti ngoma. Kuna project nyingine wewe na Litonto ambaye ni msanii wa South Africa?
Yeah, zipo nyingi kwa sababu Lintonto ni mwanangu, alinipokea vizuri South Africa na tulifanya goma letu Tiririka vizuri na likafanya vizuri na mpaka sasa hivi inafaa vizuri. Yapo magoma mengine yanakuja mengi, niko naye, yes, tumefanya magoma mengi na Lintonto. Yeah.
Kuna project nyingine ambayo tusimaanisha kwamba album mwaka 2026, tumeona mwaka 2025 umefanya ngoma mbili. Kwa kweli kuna project zingine ambazo mini album au EP mwaka 2026?
Mwaka 2026 ndo mwaka wa kazi hasa kwa Wanaman Gang kwa ujumla, lakini pia kwa Chino Wanaman. 2006 ni mwaka mmoja ambao utatoka magoma mengi sana, vitatoka vitu vingi sana. Ni mwaka ambao mashabiki wataenjoy kuliko miaka yote. Yeah, kwa hiyo zinakuja album, lakini pia wanakuja wasanii kibao kutoka Wanaman Gang, talent kutoka street ambazo zina talent kubwa, zina wewe uwezo mkubwa wa kufanya muziki. So people wawe tayari tu kwa ajili ya kupokea kile kitu.
Chino, turudi hapa kwenye upande wa ngoma yako ambao umeshirikishwa na ndugu yetu Halima. Ilikuwaje mkakutana ukakubali collab moja kwa moja, kwa sababu sio msanii ambaye ana jina hivyo?
Mimi wasimdharau mtu yote mwenye talent, awe mdogo awe mkubwa, as long as ana talent na appreciate, na ninapoona naweza kusupport na support, kwa sababu Pembe, aina ya muziki wa Pembe ni aina ya muziki ambao nilikuwa naushabikia mimi nikiwa tangu zamani mdogo, masegele manini. Kwa hiyo nilikuwa nasema one day ndaweza kujaribu kufanya muziki, kwa sababu ni muziki ambao una vibe na unapendwa sana mitaani kuliko watu wanavyofikiria. Huu ni muziki wa mitaani. So nimefanya ngoma nyingi za international, kwa ngoja ni bless na watu wangu wa mtaani kwa kutoa mduara pia kidogo.
Kwa maana hiyo ni kwamba ni kama umetimiza moja ya ndoto zako ambazo ulikuwa unataka kufanya.
Yes, nimetimiza moja ya ndoto zangu, lakini pia Tumeweza kumbless my sister ambaye ana talent kubwa, miaka 20 anaimba mzee. Hajawahi kutoboa au hajawahi kufika pale ambapo anatakiwa au kusikika. Why now tusiendelee kumpa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri?
Chino, makutano yenu yalikuwaje? Ulimtafuta wewe mara baada ya kuona ana trendi ama yeye ndo alikutafuta kuhitaji kufanya collab?
Mimi sikumtafuta, waga sijawahi kumtafuta mtu. As long as labda na plani maalum ya kufanya kazi na mtu fulani, tafanya naye. So walinitafuta yeye na meneja yake aitwa Macho, nikakubalia tukafanya. Na hii ni baada ya ile clip yangu niloicheza ile ilivyo trend ile ya kupitia nyimbo yake. Kwa hiyo nikaona namna kinashindikana tunaweza kufanya. Yeah.
Nilipitia baadhi ya comment kwenye page yako mara baada ya kupost kile kitu. Kuna baadhi ya mashabiki wako wakisema kwamba ni kama ni tabia yako kuendelea kutembelea upepo. Tuliona kwa Sergeant hivyo hivyo, tukaona kwa Mama Amina. Unapokeaje comment kama hizi Chino?
Wewe mwenyewe unaionaje? Iko sawa? Iko sawa hiyo?
Sasa binafsi nataka kusikia kutoka kwa Chino anasema nini.
Tusipende kupromote vitu ambavyo havi make sense, au sio bwana? Hao watu walio comment hawafikii hata 10, na ni watu wachache tu wenye chuki. Lakini mtu anapoona huyu anamsupport huyu ni furaha kila mtu, kwamba kuna maskini mwingine ananyanyuliwa au maskini wamenyanyuana, au sio bwana, kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa sababu leo hii akinyanyuka Sister Halima ataajiri manager, ataajiri dancers, ataajiri wapiga ngoma, so amepata riziki.
Hakika.
Tumeokoana tujaokoana? Dogo Sergeant ana management ana sasa hivi. Sana management ana dancers ka ajili. Wanapata riziki wapate. So tunataka ni tunyimane riziki au tusapotiane kwa ajili ya kunyanyuana wenyewe kwa wenyewe. So hamna upepo kwa sababu sija kumfuata mtu na mimi sio msanii ambaye nimepotea, si ndio?
Ndio.
Mimi ni Chino Wana Man, au sio bwana? Mpaka watoto, mpaka wajukuu, kokote nikisimama ni kijiji lazima kizunguke.
Hakika.
Na mpaka leo bado nafanya show, fanya show kali, bado nafanya show nje ya nchi, au sio? Juzi tu mwenyewe nimetoka Oman to Dubai hapo na narudi tena Qatar. Nimejaza club imejaa mpaka watu wabaki nje.
Ndio.
You understand?
Lakini pia mwaka 2025 ilikuwa ndoto yako kwenda kufanya show ni Marekani. Ilishia wapi?
Yeah. Show ya Marekani wale jamaa tulishindwana katika payment. Mimi kule simjui mtu. Walitakiwa nimalizie langu yote. Wameingiza nusu, nusu, walitaka mpaka nifike kule. So ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sijui mtu yote, sijui sheria za nchi ya Marekani zikoje. Na nielewa sijui. Maliza hela yangu yote nikija tunafanya kazi, na hiyo ndio system yangu ya kazi kwa show za nje ya nchi. Unanimaliza mzigo wangu wote, mimi nakuja kufanya kazi tu. Sitaki kushikana mashati na mtu, muda hamna.
Hakika.
Visa yenyewe kukaa siku 2 3. Jidanganye uende kule ukamaliziwe. So Geita.
Kuna booking labda maybe ya nchi yote mwaka 2026 ambao utaenda kufanya show?
Yeah, na show Qatar mwezi huu wa kwanza. Tarehe kama tarehe 23, 22 hivi. Yeah. Wameni approach tayari washa confirm.
Turudi kwenye pembe Chino. Chino, turudi kwenye pembe hapo. Mapokezi binafsi umeonaje? Tumeona kulikuwa na hili vuguvugu la mashabiki wenu kama wanawakataa hivi, hatutaki kuwasupport kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo. Mapokezi binafsi wewe umeonaje ukilinganisha na nyimbo zako za nyuma ambazo ulikuwa unatoa?
Mapokezi ni makubwa kama alivyosema jamaa. Hivi vuguvugu linatokea, mimi bado nafanya na fun na watu kama kawaida. Mimi sina shida na mtu. Nashukuru Mungu, wa Tanzania wananipenda, mashabiki zangu wananipenda, na hasa mashabiki zangu mimi ni watoto na vijana. So nashukuru Mungu vile ambavyo mimi namtumikia Mungu au na vile ambavyo naishi for real kutoka moyoni mwangu. Mungu anakuambia ishi real. Ukiona vitu vyako vinakwama, ujue wewe haupo real. Ndio maana mimi hakuna ambacho nakiwaza. Sababu kila nachoishi kutoka yani unavyoona unavyoishi ndio moyoni mwangu niko hivi. Hakuna nachofake. Yeah.
Kwenye swala la kuishi real hapo kuna tukio umenikumbusha.
Yeah.
Kuna trend moja ilitokeaga kati yako na mdogo Sergeant. Kisemekana kama kijana anataka kutupa daluga aondoke zake. Pale ulikuwa unaishi real ama ulikuwa una fake? Ilikuwa ni kweli anataka kuondoka baadaye akarejea ama ilikuwaje?
Sasa Dogo Sergeant akaondoka kwa sababu ya mimi kuwa fake. Dogo Sergeant alitaka kuondoka kwa sababu aliona pengine naweza nisiwe naye tena. Na yeye kashanizoea, kashaniona kama kaka yake, ananipenda, namzingatia. Kwa alitaka tu, alikuwa analazimisha nimsaini. Unaelewa, mtu amekupenda mpaka anataka umsaini, unaelewa?
Na ulikuwa kipindi kile ulikuwa bado hujasaini moja kwa moja.
Yaani kwa sasa uwezo kumsaini mtu kwa sababu Saini zina sheria zake.
Yeah.
Ukitaka kumsaini mtu una vitu vingi vya msingi ambavyo pia unataka muangalie.
BASATA wapi?
Nikamwambia mimi mdogo wangu kwa sasa hivi uwezo wangu wa kukamilisha hivi vitu sina, mimi uwezo wangu ndio hivi.
Bado.
Kipo leo utakula, kesho akipo. Mimi uwezo wa kugawana na wanangu, au sio bwana? So yeye kalizika na kila kitu. Nikamwambia sasa kama umelizika sawa mdogo wangu, mimi nitakusaini. Yani nilikuwa ni upendo tu.
Tumalize na hili Chino. Kitu gani ambacho labda huwezi kukisahau kwenye katika mwaka huu 2025 mpaka tunakwenda kumaliza bado siku moja?
Vingi sana, lakini siwezi kuviongelea.
Kimoja tu, kuna kile ambacho unajua kinakurudia rudia Chino.
Siwezi kuviongelea bwana, vingi vingi sana.
Mimi Chino nataka nitajie ngoma zako 5 bora za mwaka 2025.
Zipo nyingi.
Naomba nitajie 5.
Mazombi, Sasampa, Power, kuna hii pia imetoka juzi hapa Harmonize na nani na Mbosso na kali sana, lakini pia Dunia ya Mario, kuna Sister Frida na Jemero. Zipo ngoma nyingi kali zimefaa vizuri, zimetoka mwaka huu. Yeah.
Na kwa wasanii wa hip hop ni nitajie ngoma 5 ambazo zimefanya vizuri.
Oh, kuna nyimbo gani ya hip hop imetoka tano ambazo hamna, sina. Ila zipo nyingi ambazo zimefaa vizuri, kwa sababu mimi maybe kwa sababu sifuatilii hip hop kwa sasa hivi maybe, lakini zipo ngoma za kuta za hip hop zimetoka zinafaa vizuri, wakina Brother Moni, umeona Moni kama Moni katoka kudondosha jiwe juzi tu hapo, Country Boy, yeah.